Hatimaye Kariakoo imetamatika, mpinzani wako amekukalia shingoni sana sana.
Yaani leo na majonzi kidogo, sio kama nitafika nyumbani salama, kwa sababu yani sikutegemea yani, kwa sababu hawa leo kwa kifupi walikuwa wanakula tano.
Leo walikuwa wanakula tano.
Sasa tatizo ni moja tu tulichokifanya sisi, tulipopata goli mbili zile watu wakajisahau. Sasa wakati sisi tunajisahau, kumbe wenzetu huku mate humo wanafanya mambo yao sasa.
Sasa walikuwa wanafanya mambo yao.
Sasa pale wewe angalia magoli aliyopata Simba Sports. Alafu angalia magoli alifunga Yanga. Magoli ya kufunga Yanga ni yote papatu papatu. Lakini magoli ya Simba kabisa unaona ngoma inaenda kwa Chama, ngoma inaenda kwa nani? Yaani unaona mpira kabisa hata anatafuta goli. Lakini mpira ya Yanga ni papatu papatu papatu. Yaani magoli hayaeleweki, ushirikina mwingi, uchawi kibao. Yaani sisi leo tumefungwa na uchawi tu.
Leo mmefungwa na uchawi.
Sio mpira.
Bana, mlitangulia goli mbili hatimaye zote wakachomoa na wakawakalia koni. Shida ilikuwa nini hasa?
Kwa hiyo kocha alipopata alivyorudisha ile goli lao la kichawi, pale uchawi ukaisha nguvu. Ukaona kabisa shughuli akawa hawana tena. Sisi wenyewe tu kocha pale walivyorudisha goli, aitoka kocha afanye hesabu pale haraka. Umeelewa? Yeye akachelewa kufanya hesabu, basi ndio maana tukapata hizo nani. Lakini wale walikuwa pale hata alivyorudisha goli tutakuwa tumfunge goli la tatu.
Alitakiwa kufanya sabu nani nadhani sahihi angeingia?
Pale kwa mfano kama tulipotoka nani ile kwa 2-1, alitakiwa pale angemtoa Maema akamuingiza Kante pale.
Kante. Moto.
Lakini ndio kumuingiza. Umeona sababu zake akaja kufanya fanya ndio hivyo, lakini ndio bahati yao kwa leo.
Mbona kama umekosa la kuongea hivi?
Sasa wenzetu wanashangilia, wenzetu wana furaha kwamba wamepata sare, lakini sisi tunashukuru, tunasema vipi? Sasa hivi mpira umebadilika. Kama leo Yanga wanashangilia sare, kweli mpira umebadilika.
Bana, mlisema mtamfunga, hatimaye gepu libakia alama mbili. Alama mbili yoyote anaweza akawasaidia. Gepu ni alama tano zile zile.
Alama tano hazina shida. Tunazipata tu.
Unamwona wa kumzuia Yanga, maana wewe mwenyewe umeshindwa.
Mimi sijashindwa kumzuia. Mimi sijashindwa kumzuia. Kilichobakia tu hapo tu ya ushirikina. Ushirikina.
Ushirikina.
Yaani mimi nilifunga kishirikina. Ndio utumika.
Sasa Msimbazi mlishindwa kufanya jambo.
Hivi kweli wenzetu leo wanavalia nguo humu? Yuko nyumba ya watu. Hivi kweli inaruhusiwa kuvaa, inaruhusiwa kwenda kuvaa nguo, kwenda kuvaa nguo kwenye nyumba ya watu? Wenzetu wanapenda ushirikina sana. Yaani baada ya kucheza mpira wao wanaendekeza ushirikina. Ndio hicho kilichobakia, ndio tutofungwa sisi.
Bana, dakika za jioni Libasegee anadondoshwa pale. Akilini mwako kilikuja nini baada ya Libasegee kwenda chini?
Bana, yule Mwarabu yule mtu mweupe kidogo sio mbaya. Haina shida. Sasa sisi tunasema hakuna shida. Umeona bana? Hapa kinachoendelea sisi tunachoendelea nacho. Si hapa si wamepata sare hawa. Sasa sisi hapa sisi tutafanya juu chini. Mechi ya Jumatano na KMC sare.
KMC sare
na Yanga sare.
Kwa maana gani?
Ndio nimekwambia mimi. Hao jamaa dakika walizocheza wamechoka. Mimi nakwambia kweli.
Kuna kampango mmewaandalia Yanga kwenda kuelekea game ya KMC?
Ndio tunaanza hapo. Wao wanapenda sare. Ndio hapo na KMC. Hiyo ngoma Ndio KMC sare.
si tena. Kweli.
Wewe sio shaka nayo. Hiyo kuna KMC, Jumamosi na Coast, zote hizo.
Unadhani kitu gani ambacho kimefanya mtoe sare baada maana sababu mnasema walikuwa nje ya vyumba vyao.
Uchawi mwingi sana, yani wameroga sana.
Msimbazi mlishindwa na nyinyi kuroga?
Sisi sasa sisi tuko tayari tushampangia kumfunga tano. Umeelewa? Sasa baada ya kupata zile goli mbili watu kidogo huko wale wa kwetu sisi wakati wanaangalia mpira.
Kwenu walikuwa wanaangalia mpira.
Wenzetu wamekaa huko wamejificha chumbani huko.
Majukumu yao hawajui.
Bwana, unajua kuchapa na goli mbili tena wanashangilia na wakajua mechi imeisha. Umeelewa?
Bana, mmetangulia goli mbili wakachomoa zote. Ni uzembe kiasi gani?
Uzembe mkubwa. Uzembe mkubwa sana. Ndio maana zetu leo watu washangilie sare. Kwa sababu mara ya mwisho ukiwauliza wamefunga lini Simba, huwezi kujua. Ukimuuliza mtu wa Yanga bwana, wewe mara ya mwisho kufunga Simba lini? Hawajui.
Bwana, mmekuwa na mfululizo wa kuchomolewa mabao, mlifunga 2-2 ile ya Balama Mapinduzi na hii inakuwa 2-2, nyinyi mnatangulia. Shida inakuwa nini hasa?
Sio shida, ndio mpira ulivyo, kwa sababu wenyewe sisi walitupiga vya tatu kipindi cha kwanza, afa kipindi cha pili tukarudisha. Ndio mpira ulivyo.
15.
Nakwambia hivi ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo sasa sisi tunasema vipi? Hii bahati yao.
Bahati yao.
Bahati yao.
Bwana, mlikuwa mnasema ndani ya wiki mnaenda kuwafunga mara mbili, hatimaye mnatoka vichwa chini.
Nakwambia tulikuwa tushapiga kwenye mshono. Tulijisahau. Mimi nakwambia tena, narudia tena. Tulijisahau. Baada ya kupata goli mbili sisi tukawa tunashangilia. Tumejisahau.
Hatujamwona Kibabage akiwa anajitutumua.
Bwana, mimi nashukuru jamani.